Mengine hata kwenye
Na msikilizaji, uchambuzi wetu unaanzia huko visiwani Zanzibar, ambapo mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ameachiwa huru baada ya kushikiliwa kwa masaa kadhaa mjini Unguja. Ikumbukwe Zanzibar leo hii imeanza uchaguzi, lakini awamu ya leo ilikuwa ikihusisha makundi maalum. Muda mfupi baada ya kuachiwa kwake, nimezungumza naye na kwanza nitaka kujua sababu za kukamatwa kwake
mimi kwa kweli sijui kilichofanya nishikiliwe, sijui kwa sababu mimi nimekwenda kwenye kituo na kabla sijafanya chochote naona mtu kajitambulisha kama RPC, basi kaja kaniambia bwana, tumekuchukua na kuleta gari tufuate. Basi najua mimi hilo
na wamekuachia huru kwa masharti gani?
wameniachia huru baada ya wadhamini wawili kupata kujaza bond ya shilingi milioni 5 kila mmoja na mimi milioni 5, na kutaka kuna ripoti Jumatatu inakuja.
Umeelezwa kosa lako
Ndio anaambia kwamba ni kosa ambalo wenyewe wanasema kwamba kufanya vitendo ambavyo vinaweza kuhatarisha amani.
vipi? Kwa mfano
Hakuna mwingine hakufafanua.
sasa, unatazamwa na wengi, unafuatiliwa na wengi, ipi kauli yako baada ya hatua hii?
Amesema kwamba mimi sioni sababu ya kukamatwa, na kama ilikuwa nia ni kunifanya nirudi nyuma, mimi sirudi nyuma bwana, sababu kwanza mimi sijafanya kosa, lakini hivyo vitisho mimi kabisa kabisa, wacha wafanye wanataka, lakini tutagombea haki yetu ya Zanzibar.
Leo ulikuwa upige kura, ulifanikisha azma yako hii?
Sasa hayo mengine hata kwenye polisi tukajibu, najibu mahakamani.
Kwa hiyo zoezi hilo halikutekelezwa, maanake ulisema utapiga kura leo tarehe 27.
Sasa hivi kwamba hilo hata polisi sikutaka kujibu hilo, kwa hivyo hilo najibu mahakamani.
Kesho siku ya uchaguzi rasmi sasa kwa Zanzibar na pengine upande mwingine wa bahari Tanzania, utashiriki vyema?
Naam, 100% haki yangu bwana.
Hali yako ya kiafya vipi baada ya pirikapirika hizi?
Naam, mzima kabisa, mzima kama chuma.
Mimi nikutakia kila la heri katika shughuli zako za kisiasa.
Asante.
Ni Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar.
Na msikilizaji, sasa tuelekee huko visiwani Pemba ambapo nilizungumza na mwandishi wa habari aliyeko huko Mohamed Hamis anayetuelezea hali ilivyo kisiwani humo ambapo pia zoezi la kupiga kura ya mapema lilifanyika.
Watu waliamka asubuhi kwenye mazingira ya usalama na amani kwenye maeneo mengi ya kisiwa cha Pemba kama ilivyozoeleka desturi na mila ya wananchi wa kisiwa hichi. Lakini usiku wa jana kuamkia leo kulikuwa na hali ambayo ni tofauti kidogo. Maeneo mengi kulisikika baadhi ya mabomu ya machozi haya kutoka saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku, na hatimaye vituo vingi vya uchaguzi ambavyo vya kawaida, kwa mfano labda jimbo la Mtambile, shule ya Kengeja, shule ya Mwambe, shule ya wapi, zote asubuhi vilihamishwa vituo na kufanywa kwamba kila jimbo kuwa na kituo kimoja ambacho kimepigwa kura kwa siku hii ya mwanzo, hali ambayo ilikwenda mpaka jioni hii. Lakini kikawaida, yani ilivyo watu wanaishi na wanafanya shughuli zao kama kawaida kwenye maeneo mengi ya kisiwa cha Pemba, hususan kwenye mkoa wa Kusini Pemba, ingawa hali ni tofauti kwa mkoa wa Kaskazini Pemba. Inaonekana toka jana kwamba kuna purukushani za hapa na pale, wananchi wakijibizana na askari au wakifukuzana na askari na mabomu ya kilindima. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka mkurugenzi wa haki za binadamu wa ACT Wazalendo, mpaka jioni hii ni watu 8 tayari wameshafariki, ambao hata hivyo jeshi la polisi Zanzibar limesema bado haina taarifa rasmi na watu hao.
Kwa hivyo mpaka sasa hapo ulipo tunavyozungumza, ikoje hali tukiwa tumebakisha saa chache kabla kufanyika uchaguzi mkuu hapo kesho?
Wananchi wanaendelea na shughuli zao kama za kawaida kwenye maeneo mengi ya kisiwa cha Pemba, ingawa wanaishi kwa attention kidogo kwa sababu ya hofu ambayo ni kawaida kwenye kila uchaguzi mkuu. Zaidi wananchi kisiwa cha Pemba wanakuwa na hofu kwa sababu hawajui kile kilichopo, lakini huenda pengine wengi wao wakajitokeza zaidi kesho, kwa sababu ndio siku ambayo raia wanapiga kura kesho, ingawa wapo ambao wana hofu kwamba huenda wakawa na wasiwasi labda vikosi vikawa vingi zaidi vya ulinzi na usalama kama ambavyo imekuwa leo baadhi ya vituo.
Kwa tathmini yako unaonaje mwitikio, watu watajitokeza kwa wingi ama ndio hiyo hofu imetanda katika nafsi za watu?
Kisiwa cha Pemba tunaweza kusema ndio sehemu ambayo ni kujifunza demokrasia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu ni watu ambao wana msimamo toka kuasisiwa kwa vyama vingi 1992. Kwa hiyo naamini watu wa kisiwa hicho watajitokeza zaidi kwenda kupiga kura, na ndio watu wa hawa walioitikia wito leo wa kiongozi wa ACT Wazalendo kama wajitokeze kupiga kura, lakini walishindwa kutokana na hali halisi ilipo. Kwa hiyo naamini kesho watakwenda kwa wingi zaidi kutokana na ari Kile ambayo wanaamini wenyewe kabisa kiongozi wao au wafuasi wao wamekuwa wakiongea katika mikutano mbalimbali ya vyama vya siasa. Kwa hiyo naamini mimi kabisa kwamba wanachama wengi wa vyama vyote watakwenda kujitokeza kupiga kura kesho.
Je, kuna tamko lolote rasmi kutoka kwa vyombo vya dola?
Hadi sasa vyombo vya dola Zanzibar vimediriki kusema kabisa kwamba hawana taarifa yoyote kuhusiana na mtoto kama kafariki dunia, lakini pia polisi wamesema kwamba wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kwa sababu ya viashiria ambavyo vilikuwa vinafanywa na wananchi wa kawaida kuonekana si vizuri na vingeenda kuchafua amani. Kwa hiyo polisi wakalazimika kutumia bomu ya machozi kwa sababu mazingira ya aina hiyo, kama hawakuwa na namna, lazima watumie bomu ya machozi ambayo yanaonekana kuathiri zaidi na hata watu wengine kupoteza maisha, ingawa hatujui kama kupoteza maisha kwa hawa ni kwa mabomu machozi au ni kwa risasi nyingine za moto.
Kutoka Pemba ni mwandishi Mohamed Hamis niliyezungumza naye muda mchache. Leo visiwani Zanzibar limefanyika zoezi la kupiga kura ya mapema ambapo watu maalum walishiriki katika zoezi hilo. Na uchaguzi kama tunavyojua utafanyika kesho tarehe 28 Oktoba ambapo Watanzania wote wa bara na visiwani watapiga kura katika uchaguzi mkuu. Nimezungumza na mwandishi wa habari aliyeko Unguja, Ali Mohamed, ili kupata yaliyojiri kwenye zoezi hilo la upigaji kura ya mapema.
Mchakato wa kura ya mapema ambao ulianza saa 2 asubuhi watu kupiga kura, zoezi kuhitimisha saa 10 alasiri. Kwa ujumla, ukitoa yale ambayo tuliyashuhudia wakati wa asubuhi kwa baadhi ya maeneo polisi kujaribu kutuliza ghasia kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamekumbwa na swala za hapa na pale, lakini mchakato kwa ujumla, kwa maelezo ambayo tumeyapata katika baadhi ya vituo ambavyo tumetembelea, umekwenda kama ulivyopangwa na tume. Hakukuwa na dosari zozote katika upande wa vituo hivi vya kupiga kura mapema ambavyo vilikuwa vimepangwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Muda mfupi uliopita ilikuwa tumefanya kutembelea baadhi ya vituo vya maeneo ya mjini na kuzungumza na wasimamizi wa vituo hivyo na kutueleza mchakato ulivyokuwa kwa ujumla wake. Matarajio yao yamekwenda sawasawa, na kwa sasa tunasubiri mchakato wa kesho. Unashuhudia baadhi ya maduka yameanza kufunguliwa na hali imekuwa ikirejea rejea, lakini si kwa kiwango hicho cha kawaida. Gari za vikosi vya ulinzi zimekuwa zikiendelea kupiga doria, lakini kitu kizuri ni kwamba shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida za wananchi mpaka jioni hii ambapo tunazungumza.
Ali Mohamed, kwa faida ya msikilizaji, tunajua kwamba zoezi hili la kupiga kura leo hii lilikuwa kwa watu maalum. Sijui unaweza kutueleza watu hawa maalum ni kina nani hasa?